Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover. Kuna mall ilijengwa pale mpya opposite, hapo ndio Jesus Winner Ministry tuko. Ukikuja Jumanne kuanzia saa 1 mpaka saa 8 na Jumatano tuko na huduma, na tena ukikuja Jumapili unaenda kubarikiwa na Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa nikuletee neno la Bwana na ujumbe ambao unaendelea ni hali ya kuishi katika njia za utakatifu. Wakati umefika tuombe Mungu hata asamee nchi yetu. Ukiangalia yale mambo imetokea, watu wanafanya tabia mbaya za punda, za kuku, mambo mengine imetokea, watu Kenya wametoa mimba, mambo mengine mabaya inafanyika. Wakati umefika wenye haki wasimame na utakatifu. Hata kama kuna wale wamepotoka, kuna watakatifu wa Mungu katika nchi ya Kenya. Tuombee nchi ya Kenya na Mungu atakutubariki. Ujumbe wa leo ni kuishi katika njia ya utakatifu.
Eh? Umeandika mfanyikazi. Eh? Unaandika? Juzi nimekutana na kijana hapa. Kijana mdogo hapa. Kijana tulikuwa na akina Apostle na akina Geshoi na sijui na akina nani hapa. Kijana mdogo ako size kama, hebu simama, mdogo kuliko huyu. Akaniambia, pastor, mimi nimeandikwa kidogo kuliko huyu. Ni mdogo, ni kama miaka 18 17. Akaniambia, pastor, nimeandikwa. Na ule mtu ameniandika. Pastor, naomba uniombee kazi nyingine. Nikamuuliza kwa nini? Ile mahali nimeandikwa, sawa, nimeandikwa 4,000. Lakini tangu niandikwe silipagwi mshahara, na peagwa shilingi 200 300 kama na madharau, hata nguo siwezi nunua. Akaniambia chakula sijai kula chakula fresh, na kulaga ile chakula imelala siku mbili ndio inatolewa kwa fridge, hata iwezi wekwa kwa moto.
Baridi, baridi.
Ninaletewa chakula na kula chakula ya fridge. Nililia machozi, nikasema kweli. Nikamuuliza huyo mtu ni wa wapi? Akaniambia anakujaga hapa Jesus Winner, hata anakujaga mapema sana.
Eh.
The time has come. Wapendwa, kama unafanyaga hivyo, unafanya watu hivyo, wewe si wa Mungu, wewe ni wa shetani.
Ndio.
Mungu hawezi fanya hivyo.
Ndio.
Hawezi.
Hawezi kupatia.
Ati mtoto aliniambia, na mimi naongea the truth to shame the devil. Aliniambia tangu andikwe huko miaka 5 hajawahi kula chakula iko na joto.
Anakulaga ya fridge ile iko na mawe.
Anakulaga ya fridge. Nikauliza, na mnakuja hapa mnakaa viti ya mbele asubuhi na mapema. Wacha. Ni aibu.
Kujaza viti.
It's true. Hakuna mahali unaenda unasukuma wengine. Please, kama ni kubadilika tubadilike. Hata kama utakasirika uende eta.
Kabisa.
Mungu ataleta watoto wake hapa.
Ndio.
Wale watasimama.
Yes.
The time has come.
Mungu
Tuwe waaminifu kwa kile tunafanya.
ndio.
Mungu wetu akae hivyo.
Yes. Mungu wa wanawake hawajainamia miungu.
Hakai. Mungu anataka watakatifu wake.
Ndio.
Watu watasimama na yeye. Watu watasema Yesu ni Yesu.
Yes.
Watafanya kama Yesu.
Amen.
Ni aibu.
Wametuaibisha.
Kijana akaniambia, wacha nikuambie, amekaa miaka 5, akaniambia ni wa hapa. Hata aliniambia, pastor, hiyo kanisa sitarudi. Akaniambia kwa nini? Kama ule ameniajiri mama anakujaga hapo na anafanya ameokoka, anakaa kiti ya 5 kwa kanisa, na mimi na hata usiku hakunipatia chakula, nitakuja nimuone pale, nitasikia pale, nitalia. Let us change. Tubadilike. Wapendwa, tuache kuchukua watu kama umbwa.
Wanaibisha kanisa.
Hata si kanisa, hata Mungu akiwa mbinguni anaweza kukumaliza.
Ndio.
Kanisa, washeni mwambie ukweli. Mimi nimekuja kusema tukae na utakatifu. Utakatifu sio pombe, ate ule amekunywa pombe ndio mbaya sana, ndio ataenda jehanamu. Tunaonaga pombe na usherati na nini na wizi. Hiyo ndio tunaonaga, hiyo ndio tumeandika, hiyo ndio tumeandika kwa vibao zetu. Sikunywagi pombe, sivutagi sigara, sifanyi umalaya, nimeokoka. Hiyo ni shadow.
Ndio.
Hiyo shadow.
Shadow.
Kuna ingine baya, wivu number 1. Kwanza wivu ni baya. Ilifanya Kaini auwe ndugu yake Abel. Na hiyo roho ya wivu iotoke ndani ya kanisa.
Amen.
Imekataa roho ya wivu. Hauwezi taka kuona msichana mwingine akiolewa, unamwendea juu chini asiolewe. Na mimi nimesema leo, mwenye wivu na shetani wataenda jehanamu.
Pamoja.
Ndio.
Tubadilike. Hata huwezi kuona. Huwezi kuona kijana amejishikia msichana mzuri. Utalala huyo usiku, utalala, utakuwa ukifikiria vile utampigia bomu kesho.
Hata upigie wazazi wake simu.
Sema amen. Sema shetani ashindwe.
Ndani ya shindwe.
Ashindwe.
The time of come. Leo hata msinipende, hata msitoe sadaka.
Washa.
Endeni mkakule, lakini Mungu aitwe Jehova.
Mungu. Ndio.
Watu wabadilike.
Waambie. Church.
Wakati wa kubadilika umefika. Si tukujenge hapa. Naona gayo yake na mnajia kucha hapa.
Wene.
Unaweza fikiri watu wamejazwa na roho na wamejazwa na mapepo ya wivu. Unajua wengine hawakukaki juu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ni roho ya wivu na usherati na umalaya ndio inawapeleka hivi.
Ndio. Waambie.
Wewe unafikiri amelewa na roho, na ni roho ya wivu inamlea.
Ndio.
Roho ya mushene ndio inamlea. Hata hiya na ni mushene inamkula.
Ndio.
Let us change.
Church. Hapo washeki.
Hata wasiposhaka tuna ila lazima tubadilike. Sema amen.
Amen.
Unaweza fikiri mtu anaangukia watu. Si wote wanaangukia watu. Wengine wamejazwa. Lakini wengine wamejazwa na mapepo. Na mshene. Hawezi tulia kwa nyumba. Leo kanisa ikiisha atatoka hapa ako Githurai, ako Zimmerman, ako 44, hata kwake watu wanakulaga 1 2 3.
Ndio.
Murugarũrie.
Hata wasee wakule.
Na kununulia wazee tu mandazi to barabara wakakule mandazi na chai. Hawezi pikia mama chakula mzuri juu ameshida mshene. Kiatu inaisha na ijaisha kwa sababu ya kufanya kazi. Kiatu inaisha juu ya mshene. Sasa mtu amepiga futi kutoka Githurai mpaka West mpaka wapi, kiatu itabaki?
Hapana.
Wacha niwaambie, mshene ingine ni ya shetani. Shetani ameweka hiyo ulimi yako maneno ya kuongeaga. Hata unaweza tafuta maneno ya uongo unaekelea mtu ndio ukule na ukunywe. Kuna watu wanakulaga hawafanyagi kazi, wanakulaga juu ya mshene.
Ndio.
Unajua hivyo? Asubuhi ikifika anaangalia kama jua limetokea. Sasa leo nitaenda kwa Mama Njoroge. Mama Njoroge, kai mwathani agocho. Kake kwire. Eke kwire. Ona Kenya bejikare thi. Hebu leta kiti, leta kiti. Ni wajaja sana, wako maneno tamu sana. Anakujaga hivi. Ewa Maina, habari yako?
Amen.
Unajua? Hey, hakuna kitu najua. Kama huku Jesus Winner jana. Hey, wacha nikae juu nikwambie. Wacha nikae chini. Kai. Hey, wacha nikupatie maneno. Hey, hujapika kachai?
Katuvia kai.
Hey, leta kachai kwa ohoro. Leta chai nikupatie maneno.
Katuvia, katuvia.
Mushene. Sema mushene.
Musene.
Mushene.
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 Musene.
Itakupeleka jehanamu.
Anywa gikombe gatubia.
Wengine hawatakosa mbinguni kwa sababu ya umalaya, watakosa mbinguni kwa sababu ya mushene.
Ndio.
Sema mushene.
Musene.
Ambia mwenzako muangalie, hata kama atabadilisha hiyo sura yake.
Abadilisha.
Mwambie wacha mushene. Kutoka asubuhi ni mushene.
Wacha musene.
Na wacha nikwambie, kuna watu hapa biashara zao zimeanguka. Kwa nini? Biashara zao zimeanguka kwa sababu yoyote analetaka mushene anashindaka kwako. Akitaka kuongea Githurai ako kwa biashara yako.
Ndio, ndio. Ndio.
Akitaka kuongea 44 ako kwa biashara yako. Sasa malaika wakikuja kwako wanakuta mushene, wanaenda.
Kabisa.
Alafu unakuja hapa, pastor, obea biashara yako imeanguka. Hakuna, ni wewe umeroga.
Itaendelea kuanguka tu.
Rogora, rogora, rogora. Rogora. Sema rogora biashara yako.
Unaona?
Rogora biashara yako.
Wewe ndio umefanya biashara yako imekuwa ofisi ya mushene. Biashara? Joshua akasema, nyinyi Tumikia Mungu. Kwa sababu mienendo yenu na Mungu haipelekani. Leo siwapaki mafuta. Kama ni kupako, enda ukapake nyumbani.
Ndio.
Leo ni kurarua, kurarua, itoke uzaa, iishe. Uenda ukisema nimeraruliwa, uenda ukaponyee nyumbani.
Kabisa.
Acha kusema amen. Na kule umeandikwa unaibaga pesa. Hata wengine wacha nikuambie, biashara zao zilifanywa na kazi ya wizi. Na sasa hii ameokoka lakini amefanya wizi huko nyumba. Biashara ni ya wizi. Sasa ikianguka atepasa anatoka fungu la 10. Na uliiba na nani? Badilika, wacha mchezo. God is holy. Sema Mungu ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu.
Hata kama atakushukia, mfinye kidogo, mfinye kidogo.
Mungu
Mwambie wacha wizi.
wacha wizi.
Wacha kuwa wanogo.
Wacha kuwa wadogo.
Yes.
Badilika.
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 Hata ilianguka kimakosa. Hata nilifanya hesabu nikaona imeongezeka nikaweka kwa mfuko. Wewe ni mwizi. Mwambie badilika.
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 Hata pesa iokoke.
Hata pesa iokoke.
Hata mikono iokoke.
Ndio.
Hata mikono iokoke.
Si kuokoka mdomo na mkono inaiba. Ate baba, si mimi niliiba, ni mkono iliiba ikaweka kwa mfuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuokoke.
Tuokoke.
Soma hapo brother.
Yoshua akawaambia, nyinyi hamwezi kumtumikia Mwenyezi Mungu, maana yeye ni Mungu mtakatifu.
Joshua akawaambia,
Yeye ni Mungu mwenye wivu,
Yeye ni Mungu mwenye wivu ya nini?
naye hata wasamehe makosa na dhambi zenu.
Hata wasemea makosa na dhambi zenyu. Kuna watu, wacha nikuambie, Mungu asemei dhambi na makosa ya watu wanajua kile wanafanya. Mungu anasemeaga mtu ajui alikuwa anafanya dhambi. Kama huko umeokoka unaenda kwa mganga na huko unajua hiyo utasemehewa. Lakini uko hapa kwa kanisa, alafu kesho unaenda kwa mganga, kesho unaenda kuiba, kesho unaenda kupiga umalaya. Wacheni nimwambie, pesa ya umalaya haiwezi kukusaidia. Pesa ya wizi haiwezi kukusaidia.
Amen.
Ndio.
Badilika.
Change.
Be faithful to God. Kuwa mwaminifu kwa ile kitu unafanya. Kama umeajiriwa, hata umeajiriwa, kule unalipwa pesa na ufanyage kazi, wewe ni mwizi. Hata unangojeaga mwenye kazi aende na wewe unatoroka. Unahangi koti kwa ofisi. Ate wacha koti kae hapo ajue niko within. Wewe ni mwizi. Wewe na wanogo ni kitu kimoja. No different. Au mnafikiri wizi ni nini? Wizi si ate wewe uibe tu huyu mtoto, uende ukamuuze, hata hiyo ndio dhambi. Hata kama unaiba masaa ya mwenyewe na umeandikwa you are not faithful, hiyo ni wizi. Badilika.
Ndio.
Ambia mwenzako badilika.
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 Unasikia? Kama wamama wameolewa wale.
Faith.
Sikuweka mpango ya kando. Te mpango ya kando.
Ya kando.
Badilika. Mpango ya kando ikae Domwele mwambie mpango ya kando weka kando.
Kando. Pango ya kando weka kando.
Wacha mipango ya kando.
Badilika.
Badilika.
Kaa na huyo wako. Hata kama ananuka midomo, osha hiyo midomo.
Muoshe.
Hey!
Ndio.
Hey.
Kama hajui kuoga, mnunulie sabuni na karai, muweke kwa karai, mkumufe, mkumufe, mkumufe.
Mokomuze.
Kumusa. Mkumuse.
Mnanishika? Yeah. Mtu ndiye anatengeneza na mwenzake, anakuwa smart. Unanipata? Yeah. Hata sitaki hiyo meno imeisha, simuweke meno. Ukitaka Mungu akutumie lazima ukae na
Takatifu.
Takatifu.
utakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Watu wakae na utakatifu. Shetani amewapatia degree za umalaya na usherati, wako na degree professor. Badilikeni, Yesu aitwe Yesu.
Badilika.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli wakaambia mfalme, hatutakula chakula yako. Mimi nataka watu watasimama na Jehova,
Ndio.
hata kama itawagharimu hasara aina gani, wasimame na Jehova.
Jehovah.
Utakatifu ni hasara. Wacha ni na jingine ni hasara, kwa sababu kuna mambo hautapata.
Ukiwa mtakatifu. Eh? Utakatifu pande ingine ni hasara, lakini ni kulipa the price. Ni kulipa
The price.
Right.
the price. Kwa sababu utakuta kitu mzuri lakini huwezi kuuza. Unasikia? Unakuta hii ni mahali kuna mageto lakini unasema nimeokoka, hiyo mageto sitaguza. Hey!
Hey.
Unakuta kamurembo lakini unasema hapana, sikulagi ya barabara. Hey!
Ndio.
Si kwenda kuchota chota ile maji imekatalia kwa barabara. Na Kiswahili nasema msikunywe maji ya kubaki kwa barabara. Maji ya kubaki kwa barabara ni malaya, ni mapope na usherati. Wachana na hiyo, sema sitakunywa mpaka Jehova aitwe Jehova.
Amen.
Yes.
Yes.
Sema sitakunywa ya barabara.
Sitakunywa barabara.
Sitakunya ya barabara.
Wengine ni wasichana hapa. Hata kikutana kijana hapo amekunywa, dada nakupenda, eh? Eh? Anaanza kutengeneza map ya Afrika. Africa map. Ikifika pale chini South Africa, eh? Na sasa hiyo umeokoka unaongeaga na lugha. Eh? Badilika. Sema amen.
Amen.
Badilika. Wewe ndio umefanya ukose kubarikiwa. Dada, I love you. Na umetoka Jesus Winner pale. Ukifika pale kulitengenezwa tumaua. Na hii tumaua tulipandwa pale tutaangusha watu wengi sana. Kwa sababu hapo ndio mtakuwa mkienda kujifanya mnakula posi. Mtakulio posi. Mtakulio posi mkijua ni posi mnakula. Tena nimeona mahali ya kulala. Na kijana anakuja sema sweetie haye. Na unasema eh. We, badilika. Wacha kuwa kama ambia mwenzako, wacha kuwa kama kuku.
Yes. Wacha kuwa
Wacha kuwa kama kuku.
ndio.
Badilika.
Yes.
Badilika.
Yes. Wanataka.
Tunataka utakatifu.
Ndio.
Unasikia mwanaume? Si kila mtu malaya anakukuta tu. Anakupatia maneno mbili kama kuku. Koko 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 koko. Koko koko. Badilika. Utafanyiwa koko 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 dakika mbili ni ukimwi. Tunataka utakatifu. Ambia mwenzako tunataka utakatifu. Danieli 1 chapter 5.
Danieli mlango wa kwanza mstari wa 5. Mfalme aliagiza vijana hao wapewe chakula bora
Sikia. Hao vijana walitoka nchi ya Yuda. Nchi ya Yuda ni nchi ya Jehova, ni nchi ya watakatifu. Walitoka pale. Akasema, unajua mfalme alikuwa anataka kuchagua watu yake wa kuongoza ikulu. Akasema kwanza kabla nichague vijana wote waitwe, wachaguliwe, alafu wapatiwe chakula mzuri, wakulage nyama, wakunywage divai, wakulage vitu tamu. Lakini akasema wapatiwe chakula bora
ambacho yeye mwenyewe alikula na divai ambayo alikunywa.
Sikia, ile chakula the president of the public of that country alikuwa anakula, akasema wale vijana wapatiwe hizo chakula. Nimekuambia leo usikubali environment ikupeleke vile unataka. Ambia Mungu hutaki environment ikupeleke, unataka kutengeneza environment ya Jehova.
Vijana hao walitakiwa wapewe mafunzo kwa miaka 3,
Wapatiwe mafunzo miaka 3,
kisha wapelekwe kwa mfalme.
kisha wapelekwe kwa mfalme.
Mstari wa 6, miongoni mwa vijana waliochaguliwa walikuwa Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, wote wa kabila la Yuda.
Danieli, Anania, Misalia na Azaria, wote wa kabila la Yuda. Ya kabila la Yuda, watu wa Mungu, watu wa Jesus Winner. Ni wangapi wa Jesus Winner? Hawatakula chakula ambaye si takatifu, hawatakula mambo si mazuri kwa sababu ya Jehova. Watasimama waseme, hata kama nitalipa gharama, hata kama watu wataniongea, hata kama watu watanikataa, I'm ready to pay the price of the holiness. Hallelujah.
Mstari wa 7, huyo towashi mkuu akawapa majina mengine.
Towashi mkuu akawapa majina mengine.
Danieli akamuita Belshaza,
Danieli akaitwa Belshaza,
Hanania akamuita Shedraki,
akaitwa Shadraki,
Mishaeli akamuita Meshaki na Azaria akamuita Abednego.
akamuita Mesheki, Abednego.
Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme.
Sikia, Danieli aliapa, aliapa, nasema aliapa, akasema sitakula chakula najisi, ati kwa sababu imetoka kwa mfalme, kwa sababu nitakuwa nikikula kwa mfalme. Akasema sitakula. Wakaapa Shadraka, Kina Abednego Danieli wakasema hatutakula hiyo chakula. Biblia inasema walikuwa wamelazimishwa wakula ile chakula. Wanakula chakula ya mfalme, kama anakula sausage asubuhi wanakula sausage.
Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hiyo alimuomba towashi mkuu amruhusu asile vitu hivyo na kujitia najisi.
Asile vitu hizo Na kujitia najisi.
Basi Mungu akamjalia Danieli kupendelewa na samahani.
Sikia, sikia. Ukiwa na utakatifu, hapo ndio nilisema unaenda unapata, haupendeki na watu, lakini Mungu anafanya upendeke. Kwenyu hampendeki, lakini wewe kwa sababu ya utakatifu Mungu anakuingiza mahali wengine hawajaingia.
Amen.